Habari zenyu?
Mzuri.
Mko aje?
Tuko poa.
Welcome to the
Wakaba family.
Wanasema sauti iko chini.
Ai.
Si mimi nasema, ni yao wanasema. Si iko chini, hebu andika.
Iko sawa, iko sawa. Wacha kuwasemea na hawajateta.
Kama wewe ni mgeni, tafadhali tupe subscriber. Kama ni mwenyeji, kana zote mbili.
Mbili. Na ukipata tatu ni sawa.
Tunafurahia ujio wako, tunafurahia comment yako, tunafurahia like yako. Comment yote unaandika kwa Wakaba Family is valid. Ikiwa negative, ikiwa positive is valid, na hakuna comment hata moja hatusomi. Na wewe tukipatana huko nje unatusalimia, umefurahi sana, umesema mimi ni fans wenyu, sisi tunawapenda. Alafu tukienda kwa comment, tukiangalia picha tunaona ni wewe. Unafeel aje saa ile unaenda pale kwa comment, unaandika matusi, ama unaenda pale tunatusiwa, unatusiana, na tukipatana kwa barabara you are the one kutuambia sisi ni for watu wako, tunafurahia, tunaenjoy. Kuna watu kadhaa tumepatana nao leo, hata leo nimeonyeshwa mwingine, si ndio? Hapa tu cooperative hapo tu ameweka duka hapo. Juzi mwingine alikuwa anakuja kunisalimia tushauriane. How? Unatuonyesha kwa mdomo wewe ni rafiki, but tukipata pale ni but hatuyuko. Kwa hiyo ukiona there's a difference.
Background.
Background difference. Si mnaona? Kwanza ni kushukuru Mungu sana sana, kushukuru Mungu na kushukuru
This, who is this?
this Lecho Charles, my love, my dear, mama ya watoto wangu, nampenda tena sana, namshukuru sana. Sipokee shukrani zangu.
Karibu.
Yes. Hao wengine ni kushukuru wenye wote wamekuwa pamoja nasi, wamekuwa supporting yetu, negative, positively. Kuna watu wamekuja through simu. Hebu saa hii kutoka tu, ni kama mwezi mmoja, si ndio?
Two.
Kama karibu miezi mbili tujai lala ja, tumehama. Tumefanya nini? Mambo yote iko karibu. Hapali anaenda kupata mtoto na nini ingine, na akaunti yangu ishafunguliwa. Kwa hivyo anytime from now mambo yangu itarudi normal. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwanza, nashukuru Decho, nashukuru wenye wote wamekuwa supporting yetu sana sana. Yenye siwezi sahau ni marafiki wetu,
Sister nini? Sema. Wanakuona.
sister wangu, auntie yangu, nakushukuru sana.
Sema.
Sister Maggie,
Sister Rose.
Sister Rose,
Sister Mercy.
Sister Mercy,
Ni nini?
Siendelee. Na hospitali inaitwa
Mary Immaculate.
Mary Mercury Hospital, kwa kuwa wamekuwa ndio walinitibu, na hao masista nimetaja wamekuja back home, wamekuwa msaada kwetu, na nishukuru familia ya my wife, nishukuru familia yetu wote, tuwaambie asante. Pale yote hata kama uliongea vibaya, hata kama ulifanya aje, wote tunawashukuru kwa sababu ni maoni yako na yote inachukulika kama valid, kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Sasa hatuongei sana, kuna video sasa tutakuja kurudisha shukurani kila kitu tukitaja, na kwa sababu kuna video tunafanya sasa kurudisha shukurani mpaka mwenye alifanya akaunti yangu ifunguliwe. Imagine mtu sio wa Kenya, lazima mtu mchache,
Dr. Waloi.
Dr. Waroi from
United Kingdom.
United Kingdom. Unapigia serikali ya Kenya simu. Ofisi ya Bolt inaamuliwa ifungue akaunti ya Charles. May God bless you. Sio hii tunarudisha shukurani, kuna yenye tunaweka kurudisha shukurani.
Huyu hatutaikosa kumtaja kwa video zetu.
Tumeshukuru sana, I salute you, tunakupenda sababu si jambo ya kawaida. Na ni wa driver wengi sana wanaumia juu ya kufungiwa account bila kuinvolve watu. Sababu customer tu ameingia kwa gari tu, amekuchukia wewe ni mweusi ama wewe sura mbaya, Amechukia maybe gari ameitisha, ameona gari maybe ni mzee si yenye alikuwa anatarajia. Akitoka pale tu bad comment, kwa sababu yeye ako kwa kiti tu anazunguka. Yeye ako kwa kiti ama tu anaenda chicken nini kukula chicken, ama alikuwa anaenda date, ama alikuwa anaenda wapi. Anakuchukia tu hivi, anaandika bad comment. Kwa hivyo tu Dr. Warui kuweza kuongea na government ya Kenya isidhulumu madriver, hata sisi wanatuelewa kwa sababu hawanaga ile ushahidi ya kuwa huyo mtu imetendeka vile. Tuyuko hapo. Then but thank you. Sasa tunafanya nini leo? Charles waeleze.
Guys, mko aje? Sisi tuko wazima, tunashukuru. Unajua nimesikiza hiyo intro ya Charles, iko na story, iko na shukurani, iko yani ako tu na vitu zenye anafaa kuambia. Sijui nitampea siku moja kamera nimwambie jiongee.
Yes.
Ajiongee, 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 ajiongee.
Na nitaongea.
Ajiongee akiwa peke yake, alafu niwaekee hapo mumsikize, si ndio? So guys, tulihama. We are on our new house. Our first video kama tumekaa chini.
Yes, in new house.
Tulihama nyumba.
Kwa hivyo wewe fans wetu ndio wa kwanza kuona ile nyumba tulihama. Hata watu wetu wajui.
So kai by the way.
Hakuna mtu wetu ana hata hakuna marafiki, hata hakuna nani. Kwa hivyo mwenye tumepee first ni followers wetu, mafans wetu.
By the way, hakuna mtu anajua. Ni wale tu wa mama wenye walikuja kunisaidia kupanga nyumba, nyumba ikapangika, wenye walinihamisha na lori, hao wazee, hao ndio tu wanajua. Lakini our relatives not even one. Mwenye anaweza kuambia saa hii Rachel, Mama Blessing na bwanake wanaishi pale. Not even one.
Ama wanaishi Thika Road, ama wanaishi Ruai, ama wanaishi Kamuru.
Ama anaishi wapi?
But tuko mbali kidogo. Yes. Si mliona lori ile tulipaki mizigo?
So guys,
Tulisafiri karibu masaa mangapi?
usiwadanganye. Mimi niliwaambia sitawahi wadanganya hadi masaa 4.
Kwa tulisafiri masaa mangapi? Ulihesabu masaa, unajua umelala.
Guys, let me tell you, mimi nilisema sitawahi danganyana. Hatuko mbali sana lakini hatuko karibu. Tuko hivyo. Not far, not close.
Alafu niwachekeze. Hata kwenye tulienda mafans wetu wamejaa hivi. Na nilikuwa nimesema sasa wacha tujifiche huku. Guy, mpaka jana nilipatana na wengine. Hebu salimikeni mafans wetu wenye wanaishi kwenye tunaishi. Salimikeni wenye niliuliza ni video gani mmepremia leo? Waliniambia ile video mmepremia ni mkihama, na ilikuwa tu ilikuwa imepremia. Kwa hivyo tunawashukuru sana mafans wetu mpaka pahali tuko na kwenye tuliwaacha na wengine wote tunawashukuru sana. Endelea, sorry kwa kukata.
Niambie swali vizuri.
Sorry babe, job kata. Yes.
Anyway guys, we have to give you a small house tour. Ndio muone kwenye nilitoka na kwenye nimefika na kwenye nimekuja. Thank you all to my family. Both sides, thank you so much. Asanteni sana mumetushikilia. Nyinyi ndiye mnajua uchungu wenye tulikuwa nayo, nyinyi ndiye mnajua kenye tulikuwa tunapitia, hata tukiharasiwa, hata tukiambiwa nini, hata tukiambiwa ni pesa ya maternity tunatafuta, hata tukiambiwa ni nini.
Kiambia ni pay bill.
Guys, family members, both sides, thank you so much. Na Mungu awabariki na watendee mema.
Hata kuna mwingine niliona mwenye alikuwa amepewa kazi kwa media akashindwa, sasa anatafuta follow ups na wengine.
Achana na huyo mama. Nilikwambia kwanza mimi usirudi kunitajia huyo mama.
Aliniudhi.
Anyway guys, thank you for watching. Wacheni tuwape a small house tour. Sawa? Na nitawaonyesha kwenye nataka. Kwenye sitaki muone si lazima.
Si nyinyi mnataka kuona kila pahali.
Lakini anyway guys, I'm here to stay.
By the way, hata tukiwa huku hawako umeona bedroom ya Blessy, hawakuona bedroom yako.
Unajua sikuwahi waonyesha house tour juu hiyo nyumba hata haikukuwa even nyumba mzuri. So
Ilikuwa mzuri kwa hiyo muda wote mmekaa, alikuwa comfortable.
but sikukuwa comfortable juu sasa singewaonyesha house tour.
Sasa studio unaonyesha how to.
Guys, wachani niwaonyeshe house tour of my small house. Si lazima ikuwe main house like yenye nilikuwa, but nasikia nikiwa satisfied, comfortable.
Maombi yake imefika.
Yani
Hakuwa anataka kupata mtoto akiwa the house.
nyumba yenye yani una relax mind. Hugojei ati Thursday ifike ulale usiku ukichota maji kama umekaa chini. Anyway. Tuendeleeni na video. Simama unirecord. Simama unirecord.
Niambie mzuri.
Babe, simama. Hebu nione ni saa ngapi. Unajua, Okay.
Niko masaa It's not strong.
We have 10 minutes to go. So nawaonyesha house tour ya less than 10 minutes to go. Kwa hivyo ukweli
Haitakuwa 10. Afadhali achelewe kidogo Dylan hata ataelewa. Ataelewa Dylan. Yes.
bila na hizi shida kwa stage tukirekod video.
Si dakika 5, dakika 10 asikuwa ni nini. Hata yeye ni mwanaume. Ah, amka babe. Niambie mzuri mimi naamka. Introduction, niambie mzuri twende.
Unajua sasa hivi unafaa kunipembeleza. Si mimi nafaa kukupembeleza. It is you, you are supposed to pembeleza myself.
Hapana.
Hmm?
Sikiza nikueleze na ushike kwa makini. Sio kukupembeleza. Sasa mimi ndio nakutekia kwa wenye umebeba.
Bas.
Kwa hivyo mimi na mimi ndio uniambia niamke ndio nikurekodi.
Amka.
Kwa hivyo mimi uni introduction.
Haya, amka babe, amka babe. Haya, sawa guys.
Babe anaambia ati amka babe, si uniambie babe. Unatengeneza shati niko.
Hey, elele gokoma. Akisi waamka tumalizane.
Wana Wakabaswa mbele.
Guys, hapana ni huyu.
Acha muonyeshe house tour. Kwenye anataka kuonyesha ni yeye.
Kwenye nataka kuonyesha ndio nitawaonyesha. Kwenye sitaki muone mnafunga macho.
Na tunaanza nje kwa mlango. Twendeni.
So guys, welcome to my new house. Ingia. Anza hivyo kuwazungusha. Okay. Tunaanza na hiyo side. Unaona? Mostly unachukua hivi huku. Na mnaona mesi ya kuhama? This is what kiti yangu ilifanyika nikihama. Unaona? Mpaka ilibidi itoanishwe because haigepitia huku juu ni kubwa na nini, na kwenye tulikuwa tunapandishia ni padogo. Nikaona haka kakala kanakuja kuingiana na my kakati, nikasema oh, why not? Ndio hako ka dispenser nikaamua niweke hapo. Ka wifi tuliconnect the same day, the following day after kuhama. Tukakuja hii side, ka TV ndio hako, ka stand. Alafu juu ya hi guys, welcome to our YouTube channel. Ndio hii, unaiona? Haya, ndio hiyo. Simama pale sasa uwachukulie my sitting room. Kako hivyo. Tukiwa huko mnakumbuka nilikuwa na kiti ingine yenye haikuwa inafanana na hizi. So nilihave kugift mtu hiyo kiti. Okay? Nilipeana hiyo kiti. Unaona mpaka juu, angalia ka ceiling, look at my ceiling, look at my ceiling. Ukiangalia kwa wall, unaona tupicha. Eish, eish. Pus, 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 pus. Uko wapi Aurelia? Aurelia ashaenda nje. Nikuja na paka yangu. Umeona sitting venye iko? That is my sitting room. Okay. That is a goja. Angalisha tuko. That is my sitting area. That is my sitting area. Ay, tunaenda kitchen. Hey. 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 Sasa niwasogeshe hii kiti. Hii ni dai, hii ni bakuli ya paka. Kumbe iko na maji. Ona sasa mesi yenye unafanyia paka huku. Acha kwanza nipanguze hiyo maji tusianguke. Haya, kuja hivi. Hey. Kuja hivi. Tunaenda kitchen. Follow me. Na ukiangalia hivi umewaonyesha ni open kitchen. Open kitchen eh? Umeonyesha hivyo ni open kitchen.
Ni open kitchen.
Yes, nikiwa kitchen na mnaniona nikipika. Okay? Okay guys. Whew. Haya, twende. Twende, twende. Twende, twende, twende. Haya, usiwaonyeshe hapo kwanza. Mkuje mkiniona. Mnaona venye naenda? Twende, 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 twende. This is my welcome to my kitchen. Yaka kitchen kangu. Ka open kitchen.
Niko na huku na shelf za kupack vitu zangu. Na huko huko nikaweka mawaya za Charles zenye hatumiangi, nikaziweka huko juu baada ya kuziweka nje. Look, this is my fridge here. Microwave hapa. Haya, na hii stand ya kununulia nyanya, vitunguu. Unaiona? Na waru, cabbage nimeweka huku rungu. Unaona? Na kuna joma. Are you hungry? Unajua nyumba iko na mcha msito haiwezi kaa bila food. Haya, na kuna kaugali the same time. Kwa hivyo wewe unataka ugali ama unataka nini? Ukuje hivyo. Mtungi ya gas ni hapa. Hapa. Na hii kitambaa ishaanguka. Ni ya kupanguza hiyo mtungi na jiko. Haya. Jiko yangu ndio hii hapo. Then, mnaona? Serious? Tusianza kujipanga. Njahe, unaona? Haya, kachai, huwezi toka huku bila kachai. Look. Alafu unakuja the other side. Kasinki ndio hako. Sufuria naeka hapa rungu. Na hizi ni mitungi. Siwezi kaa bila mitungi juu bado ubwa hazijaisha zote ziko. Sasa utawainulia juu, okay. Sasa hapa hii ni mchele, hii ni snacks za watoi na salad na blender huko. Ehe, oneni. Ndio hizi grass zetu. Kumbe goja, kumbe Mungu alikuwa anajua tukihama tuko na mahali tunaweza set tu grass wetu. Alafu Charles ako hapa, oh, watoto nguo ndio hii. Guys, look at that cassette. Ukitaka tu maji unakujia tu. Unakujia tu. Look. Unakujia tu. Unaona? Alafu hizi sahani nikasikia ni mzito sana. Hizo sahani nikasikia ni mzito sana, nikasikia zitaniangushia stand yangu. Nikaziekelea hapo. Tuvikombe, look. Alafu hapa chupa za watoto za chai, ya Charles ya kwenda job, ya maji moto. You see guys, welcome to my Haboka kitchen. Kadogo tu, kazuri, kasmart. Umeona? Haya, twende. Twende, twende, te. Okay, na hapa nimeweka viti. Si mnajua niko karibu kuanza kwenda kuotesha mtoto jua. Okay. Okay. Kujieni huku. Kujieni huku. Wewe wacha kurudisha watu kitchen, sitting tuchatoka. Wacha kurudisha watu sitting. Tuchatoka. Tuko hapa. Our washroom ndio hii. Our washroom, washroom, washroom. Ndio hii hapo. Toilet area ndio hii. Na bathroom ukitaka kuoga, shower iko hapa, iko hapa nyuma. Sawa? Shower iko hapa nyuma. And then ndio hii. So hapa unakitoka kwa washroom, you wash your hands. Wewe, hata niwaambie wewe, Mungu akikutoa mahali usipigane na Mungu. Hiyo hii maji ya throughout. Unaoga, unajiangalia, Mama Blessing, how do I look? Alafu sasa kama una blush meno, ndio hizi blush hapa. Yes, tumeshatoka kitchen, tushatoka sitting room, washroom ndio hiyo. Na ninatoka na ninawafungia. Tunakuja. Sasa washing machine yangu iko hapa. Okay? Tuanze our bedroom or our kids bedroom.
Kids bedroom. Hata wajai wakuwa wameona bedroom ya watoto.
Imebakisha dakika ngapi?
Dakika 4.
Hi, welcome guys. Ooh, my kids bedroom. Hamkuwaiona bedroom ya watoto wangu, si ndio? We start with our shoe rack hapa. Iko hapo shoe rack yetu. Nyumba yao iko na mwangaza as you can see. Wacha niongeze mwangaza ndio video iko na mwangaza, jua ndio hiyo, unaweza lala hapa na wote jua. Viatu ndio hizo. And then yes. Hapa ndio bed. Shiko analala juu obvious. Si mnamjua?
Shiko analala juu, Dylan analala huku chini. Okay? Dylan analala huku chini. Then ndio hiyo desk ya Blessing ya kusoma. Ndio maana mlisikia Blessing akisema afadhali huku kuliko kwenye tulitoka. Okay, afadhali huku kuliko kwenye tulitoka. Then the wardrobe is here. Kuja nyuma yangu, kuja nyuma yangu ndio niwaonyeshe dress za Shiko wangu. Nawaambianga. Watu I open the door. Yeah. What la la. Look. Look at my baby dresses. Zenye haziwezi hangikwa ziko huko chini. Mnaona? My baby dresses ndio hizo. Sweta zake ndio hizi. Ndio hii sweta za Shiko. Hapa kuna ma bed sheets na sweta za Blessing hapo. Okay? Hiyo ndio side ya Blessing na suitcases huko chini. Na vitabu za Blessing hii hapa za kusoma nini hivyo. Imewekwa hapo juu dressing table ndio hiyo. Okay, welcome to my kabo ka king. Ka prince. Eh? Ndio hii ball ya Dylan. Ndio hizi wardrobe ya Dylan. Ndio hizi nguo. Ndio hizi zenye haziwezi hangika uniform ndio hizi. Unaona? Na hoti na suitcase yake huko chini. Okay guys. Alafu hapa juu nikaweka ma blanketi na ma bed sheets zenye hazingepata nafasi. Sawa guys. Lakini sweta za day mingi ndio hizo. Ha ha ha, twende. Twende au towels ya Blessing na ya Dylan wanahangigi huko. Okay? Welcome God. Sasa tunaenda my bedroom. Okay? Twende.
Sasa ukiniangalia vibaya si
Najua nichachoka, lakini unaona venye miguu imefura. Mimi nichachoka.
Hebu nione, oi poleni, oi mtoto msichana wenye. Si uongeleshe.
Sasa guys, mnataka niwapeleke bedroom yangu mkafanye nini shwari?
Ama wacha usiwapeleke, usionyeshe bedroom.
Twende. Ama niwaonyeshe. Tukujeni hata hamkuwaingia. Kama nalalaga chini. Karibuni. Aurelia. Aurelia. Ushaingia huku na ukalala.
Na ukarara.
Ndio huyu paka wetu. We love this cat. So guys, karibuni. Welcome to my bedroom. Karibuni sana to my bedroom. Ukiingia hivyo mnaona vitu za Precious, okay? Vitu za Precious is here na basket. Na basket ya nguo chafu hapa. Na Aurelia hapa. Haya Aurelia. So, mnaona hapo hospital bag ziko already packed. Na kuna yenye tumebakisha huko, video ya hospital bag tukipaki inakuja. Tuko na vitu za Precious hapo. Na then hapa ndio nalalaga. Huwa nalala here, huwa nalala here nikichoka. Kwani unawainulia juu nikiwaambia nalala here? Huwa nalala hapa. Nalala here nikichoka. Okay. Sasa niwafungie mlango mkae huku ndani pia nyinyi. Ngai, nĩ gĩtanda gĩakwa ũraranga nĩgetha ũmanyonie niĩ. Aurelia nakuangalia hivi. Na iliingililia wapi? Kwa dirisha. Acha naye alale. Haya. Hapa niko na kaseti kangu ka vitu. Pale chini dressing table yangu tulihama ikatokana. Guys, yenye ile kio yenye iko pale kwa kuoga mkono ni ya dressing table yangu ikatokana. Sasa haka nikachukua niekelee for the time being before ninunue dressing table. Mimi na Wibo tuko pamoja. Alafu una connect. Nikimaliza kusema rosary yangu usiku and then niweke nyimbo mbili tatu, Mama Maria pokea zetu sala, alafu nilale, si ndio hiyo? And then I have this desk here. Alafu nguo tunaweka huku. This is our wardrobe. Ah, tuonyeshani zote. This is our wardrobe. Bas. Ama nilikuwa nataka kuonyeshwa mpaka wardrobe ndani. Ndio hizo. Ndio hii huko. Okay, ndio hizi nguo zetu zenye tunavaa juu, Zenye tunavaa chini. Nene, nene, ndio hizo sweta, ndio hizo handbag zangu.
So onyesha suruali basi ni hivyo.
Zingine huko chini. Nisionyeshe suruali. Nani avani? So guys, that is our hub.
Acha sasa nionyeshe mpaka juu.
Wacha nimalizie hiyo video hapa. Aki, wacha nikalie hii ndio niweze kuinuka. Tebu songa pale nimalizie. Na niko na kwa kioo. Niko kwa kioo pale kujiona nayo ni constant. Hello. So guys, angalisha huko. Mbona unajichungulia? Kwani unajichungulia? So guys, that is our house. Hiyo ndio kanyumba ketu kazuri, kasmart, kadogo, okay? Kadogo, hakana nyuma, hakana mbele. Unajua huko tulikuwa na nyuma na mbele hakuna kwa kujengea kuku. Hololo. Sasa mtu kama Charles anakaa hivi anakumbuka kuku, anaona kama atahama tena, unahama peke yako. Okay? Otherwise sisi we are very satisfied. Welcome to our home. That is our house tour. Kuna mahali sijawaonyesha guys. Uramania nginya ndwara ciakwa na nginya ndirĩ ndĩracihaka nginya Cutex na nĩwona njagĩte nginya time ya gũthiĩ. Aki nimezurura. Ehe, tumeonyeshana nyumba.
Ujaonyeshana kwenye Maya na Silver.
Wachana na Maya. Maya wako huko rooftop.
Maya wako rooftop. Wajaenda nimebaki.
So far we have 3 dogs.
Yes.
Ndio zimebaki. So kama still you want a dog, call 0721 592 796.
Na nawapea na offer. Na mwenye atanunua Maya nampe Aurelia.
Paka yetu. Hiyo nayo unadanganywa. Unaona venye tulibeba hiyo paka na gunia?
Alafu niwaambie kitu. Imagine nilikuja usiku ndio ati paka isikuja kwa nyumba nikaitupa kwa dirisha. Imagine watu wakishikwa na ugonjwa ati paka yao imeenda. Usiku baadaye mimi nimelala wanaamuka kusikia pusi kitana huko nje hawa.
Blessing hakulala.
Imagine juu ya paka.
Mimi mwenyewe mpaka aliniboa, hata sikuwa namuongelesha.
Juu ya paka.
Tunaweza baba na aje na paka huko kwate na gunia alafu tuifikishe huku wewe uitupia kwa dirisha na ni mahali kwenye hata ijaika.
Ulikuwa unataka ipupu kwa nyumba, ipupu kwa nyumba.
Ai.
Si lazima ningeitupa ndio iende ipupu na irudi. Na inakaa fala.
Hapana. Hapana.
Sawa.
So guys, that is our hapo ka home. Karibuni sana huku.
Sasa hata video za bedroom tutakuwa tukifanya tukiwaonyesha.
Video za bedroom. Ni gani hizo?
Si vitu za bedroom, video za videos.
Nilikuwa nimesikia video za bedroom na shida ni gani hizo?
Tusionyeshe.
Hebu tumalize video ukani massage miguu. Unaona venye umefanya nifure miguu juu yako kunikalia.
Wacha hata nikampikie maini, sasa anakula vitu za kuongeza damu.
Let me tell you, God is a miracle working God. Anyway guys, thank you for watching. Remember to subscribe to our YouTube channel. Tunawapenda sana, okay? Karibuni sana. Compare this house na yenye tulitoka. Mtuambie ni gani nyinyi mnaona hata nyinyi kama iko sawa.
Sisemi kitu mimi. Thank you for watching.
Guy, wewe kati ya ile na hii ni gani mzuri?
Wacha watu sikiza maoni yao.
Wewe huwezi sema juu unajua haulishi kuku. Anyway guys,
Okay, kwa unanishindura kwa video.
mtu kama huyo hawezi sema ni mzuri ama ni mbaya. Unaona Aurelia amerudi kulala. Wewe ulikuwa unamtoa. Thank you guys for watching. Remember to subscribe to our YouTube channel. Mwah.
We love you.